Angazia kilimo biashara. Kenya imeendelea kukumbwa na upungufu wa maziwa wakati uzalishaji wake umepungua kutokana na sababu za hali ya anga, gharama za malisho na hata mbinu za uimarikaji wa ng'ombe. Hata hivyo, kiwango cha uzalishaji kinatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 25 kufuatia warsha ya mafunzo ya wakulima wa maziwa iliyoandaliwa na shirika la serikali la utafiti wa mifugo huko Naivasha. Ni mkali.
Upungufu katika kiwango cha uzalishaji wa maziwa kimeendelea kushuhudiwa hapa nchini. Wakulima wa maziwa huzalisha maziwa ambayo hayakidhi mahitaji ya kitaifa na hivyo kulazimisha nchi kuagiza maziwa kutoka mataifa ya nje. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kiserikali la utafiti wa mifugo KALRO, Daktari Eliud Kireger, malisho finyu, magonjwa na hata mbinu za uimarikaji wa ng'ombe ndizo changamoto ambazo zinawakumba wakulima wa maziwa.
It's important that the farmers use the best technologies possible to manage their dairy herds so that they can be able to maximize milk production.
Akizungumza katika sherehe ya mafunzo ya wakulima wa maziwa kutoka kaunti za Nyeri na Uasin Gishu, Kireger alisema kuwa nchi inaweza kukidhi mahitaji yake iwapo wakulima hao watapewa mafunzo bora kuhusu mbinu za ufugaji. Vilevile, kaunti 16 zinatarajiwa kupokea mafunzo hayo chini ya mpango wa shirika hilo la KALRO.
This training is essential for our farmers because we need them to increase the money in their pockets. It's all about commercialization of the dairy enterprise.
Ni suala lililo la bayana kuwa njia pekee ya kuwasaidia wafugaji kuimarisha kiwango cha uzalishaji wa maziwa nchini ni kuwaelimisha na hata kuwapa msaada wa pesa ili wagharamie bidhaa zao za ukulima.